Yes, hii ni kamera ya mwandishi, langu jina ni Alex Mavindi. Kwa taarifa kede kede za kimichezo, usisahau kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Hapa ndipo sehemu pekee ambapo utakwenda kupata taarifa za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Kwa hii leo tumekuandalia taarifa hii hapa.
Leo kamera yako mwandishi tumemulika kunako viunga vya wekundu wa Msimbazi. Viunga vya wekundu wa Msimbazi, kuna habari ambayo ni ya moto kidogo, ambayo inamhusu mtu mzima kuitwa Jose MIQUISON. Huyu ni mchezaji wa wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports Club. Sasa ukweli mchungu kinachomtafuna MIQUISON hiki hapa. Nisikilize, nitegee sikio lako kwa makini na kwa uzuri kabisa niweze kufahamisha kile ambacho kinamtafuna mtu mzima wa kuitwa Jose MIQUISON. Sasa habari kamili ni kwamba Luis Jose MIQUISON alipokuja kwa mara ya kwanza nchini walimuita Konde Boy. Alipewa jina hilo kwa sababu mbili: kwa ubora wake kufananishwa na msanii Harmonize, lakini kwa asili yake kuwa Msumbiji ambako kuna Wamakonde. Pia historia inavyotufumba midomo kwa MIQUISON. Akadumu Simba kwa mwaka mmoja akiwa katika kiwango bora. Aliwatetemesha mabeki nchini. Ilikuwa ngumu kumkaba MIQUISON. Alikuwa na kasi ajabu, uwezo mkubwa wa kupiga chenga na kufunga. Akiwa pamoja na Clatous Chota Chama walifanya Simba kuwa tishio kwenye mechi za ligi kuu na mashindano ya CAF. Nani amesahau lile bao maridadi alilowafunga Al Ahly kwa Mkapa? Hakuna. Alikuwa wa moto kweli kweli. Kiwango hicho ndicho kilisababisha anunuliwe na mabingwa wa Afrika Al Ahly. Ndivyo, ndiyo kiwango kilichosababisha bwana Simba ipate zaidi ya shilingi bilioni 2 katika mauzo yake. Ilikuwa ni historia mpya katika mauzo ya wachezaji nchini. Ndiyo historia hii imefanya Simba imrejeshe tena. Wanakumbuka namna miguu yake ya dhahabu ilivyowabeba. Ndiyo sababu mashabiki wengi walifurahia kurejea kwake Msimbazi. Nini sasa kilichotokea? Huyu MIQUISON aliyerudi sio yule aliyeondoka, ni kama vile alibadilishwa pale uwanja wa ndege. MIQUISON huyu hana kasi tena, hana utulivu tena mbele ya lango, ni kama vile amesahau soka. Mwanzo tuliamini kuwa alikuwa nje ya uwanja kwa muda mrefu, labda anahitaji kupata muda wa kucheza ili kurejea katika ubora wake. Bahati mbaya sasa inakwenda miezi mitano na zaidi, na bado MIQUISON amekuwa vile vile hana maajabu. Yaani leo Kibu Dennis amekuwa hatari kuliko MIQUISON. Saido Ntibazonkiza katika uzee wake anacheza vizuri kuliko MIQUISON. Nini kimemkuta Konde Boy? Inasikitisha sana. Ila ni kitu cha kawaida katika soka. Wapo wachezaji wengi mahiri waliohama klabu moja kwenda nyingine ikawa ndio mwisho wao. Mfano ni mingi sana. Sasa wengi wanakumbuka kilichomkuta Fernando Torres wakati amehama Liverpool kwenda Chelsea. Hakuwahi kupata ubora wake tena. Nini kilimkuta Eden Hazard alipokwenda Real Madrid akitokea Chelsea? Ni ngumu kusimulia. Hazard alitoka Chelsea akiwa ndiye nyota wa timu, lakini alipofika Madrid akawa kichekesho. Hakuweza kufika katika kilele cha ubora wake tena. Ni kama ilivyokuwa kwa Philippe Coutinho alipohamia Barcelona akitokea Liverpool. Aliondoka akiwa shujaa Anfield, lakini kule Barcelona hakuwa na maajabu. Wakasubiri ubora wake hadi wakachoka na kuamua kuachana naye. Kwa hapa Bongo, Yanga iliwakuta kwa Heritier Makambo na Tuisila Kisinda. Waliondoka wakiwa na wamoto sana, lakini Makambo aliuzwa kwenda Horoya na Kisinda kwenda RS Berkane, na Yanga ikavuta mkwanja wa maana. Baada ya kurejea kwa mara ya pili, hawakuwa na jipya. Makambo alikosa ushawishi mbele ya Fiston Mayele. Kisinda hakuwa na madhara tena, hakuwa na utulivu tena mbele ya lango. Baada ya muda Yanga ikaachana nao wote wawili. Ndiyo soka, kuna wakati wachezaji mahiri hupoteza ubora wao pindi wanapohama timu moja kwenda nyingine. Historia hufanya mashabiki kutamani wacheze tena katika timu zao, lakini mambo huwa yanagoma. Kuna baadhi ya wachezaji wachache huwa wakiondoka bado wanarudi wakiwa na moto wao ule ule. Ni kama ilivyokuwa kwa Emmanuel Okwi, kila alipoondoka Simba na kurejea makali yake yalikuwa vile vile. Okwi hakuwahi kushuka kiwango, ndiyo sababu Simba ilimrejesha kila wakati. Kwa MIQUISON, wana Simba wanaweza kuendelea kusubiri kidogo, lakini kama mambo yatakwenda hivi hadi mwisho wa msimu, huenda wakaamua kuachana naye. Hii ndio habari ambayo kamera mwandishi siku hii ya leo tukaona tuweze kukumulikia na kuweza kukuletea taarifa hii kwa uzuri kabisa, kuweza kukufahamisha kile ambacho kimemkumba mtu mzima kuitwa MIQUISON huko kunako viunga vya Msimbazi. Sasa ili usiwe unapitwa na taarifa zetu nyingi kama hizi za kimichezo, hakikisha kwamba unabonyeza hayo maneno yaliyoandikwa subscribe. Ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Langu jina ni Alex Mavindi. Jukumu langu mimi ni moja tu, kuhakikisha ninakusanyia taarifa zote za kimichezo na kuzifikisha hapo kiganjani mwako. Hadi kufikia hapa sina la ziada. Endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa habari kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.